Hello guys, Mary Gicheha here. I'm back. Guys, nampenda Sue sana my followers. Nampenda Sue sana. Kwa sababu nyinyi, kama sio nyinyi, singeweka hii video. Hata kama mtakuja watu wangapi. Hata kama mtakuja watu wangapi. Nampenda. Guys, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kila kitu. Iwe mzuri, iwe mbaya, namshukuru tu sana. Guys, mnaona weusi wangu unaenda? Hii ni kuchomeka na baridi. Inanichomanga only this side, but for now kuna cream natumia inaondoa. I thank God. Nashukuru Mungu kwa yote. Wacheni guys nimwambie. Niliona mahali watu wakisema True K ni acting. Guys, acting ziko, lakini kuna zingine unaweza ona uone hapana. Mtu anaumia mahali. Uone hapana, hata kama ni acting, this is too much. Hakuna mtu anaweza enda ku disclose his family acting for sure, na ni ile mambo baya baya, hakuna. Alafu ona mtu kama Dada Sara, mambo yake ni mtu alikuwa na pesa zake, ni mtu alikuwa amesimamisha familia yake vizuri, lakini saa hii anakaa hivi, hana mahali ati unaweza sema anakaa na familia yake. Hata hizo ni acting. Hizo ni acting still guys, please. Wacheni tu, ukiona kitu ni acting, kwa nini una follow? Why are you following? Ukiona kitu ni acting, watch ukijua ni acting, lakini wacha kucomment comment zingine. Wacha comment zingine baya. Kwa sababu hata wewe kitakuja kikushike hata wewe. Mungu abariki wale ambao wanasimama na True K, kwa sababu True K anapitia mambo mingi sana. Yaani zile vita ambavyo zilikuwa za baba zao ndio wanapigana kama watoto. Mungu atusaidie na atuhurumie. Other thing guys, nilikuwa nataka kuongelea Miriam. Miriam True K. May God bless you. Mkiwa na cameraman. Kwa wakati huu Mr. J ako pale, ako na difficult situation, mnajaribu kusimama na kazi zake. May God bless you and may God continue increasing your faith guys. And I appreciate your work, Miriam. Mwanzo nilikuwa naona kama wewe unaropoka ropoka, unahamaki kuhamaki kuhamaki za zote. Lakini kulingana na komenti za watu, juu watu walicomment sana, ni kama Mungu alikubadilisha na anakuwezesha kuhandle issue because it's not easy. Miriam ako na weapon kali. Miriam alikuja na material. Na hiyo weapon sio watu wengi wanaweza tahamaki hiyo. Sio watu wengi wanaweza vumilia hiyo material ya kupigana vita. Anapigana na hivyo. Hiyo ni kali. Miriam, hongera my dear sister. Miriam, hebu ongeza imani yako. Uwe muombaji mkiwa na cameraman na muwe mna do fasting. Muwe mna do fasting. I thank this Kevin, ni Kevin, Kevo. I think ako right na ako open na ako ameondoka kwa zile vitu. Mimi for my views naona ni kama huyo jamaa alitoka pale, amedeclare. Na Mungu a protect this Jaden. Mungu amfishe kwa sababu uchungu wa mtoto aujuawe ni mzazi, mzazi tu, na sio mzazi wa kulea, yule mzazi mwenye amezaa, kwa sababu hii gaidi Linda. Aibore kama mtu alikuwa na amekidnap mtoto wa mwenyewe, ndio wanamfanyia hizi mambo zote. Lakini Jaden amekobolewa mpaka na mizizi, kwa hivyo hawezi wakampata. Kama the last time walishindwa na huyo mtoto wakati alikuwa kwa hizo madhabahu zao, wamemlaza kwa madhabahu zao. Can you imagine how wonderful God we are serving? Hawakumuweza. Na hiyo ndio walikuwa na wakati mzuri wa kumfanyia kila kitu walikuwa wanahitaji, lakini ilifail. So hata saa hii huyo mtoto amepitia, hata hii hawataweza, hawataweza.
Hawataweza. Hata Linda ukuje, hata sijui mkuje na nani, sijui mkisema sijui my baby whatever. That is nonsense. Na wakati Linda utakuja kugeukwa na hiyo mambo. Hatukuwa tunajua, lakini Kevin alireveal all the secret. Itakuuma Linda, utaleta visarakati vyako, utajiangusha chini utoe manguo, lakini tumejua deeply, hatukuwa tumejua. Kevin, ukifikiwa na hii sauti, hebu simama vizuri, kwa sababu vita na wewe ndio umeianza. Vita ndio umeianza sasa. Utapigwa na Linda, bibi yako, utapigwa na yule jamaa ulikuwa umefisha mtoto huko, na utapigwa na huyu bwana ya Linda. Huyu sasa bwana ya Linda sasa mwenye anasema ni bwana yake Junior. Lazima ustand strong. Lazima usimame vizuri na Mungu. Kevin, kama hutafanya hivyo, uhu, kutakuwa hatari. Lazima usimame, usitisa tisa kwa sababu vita ndio umeanza sasa. Yes, and I thank God for also Mr. Baba Kafue, wewe wacha kutuletea mahazira zako. Baba Kafue, wewe kwa raha zako. Enda na huko. Umetuchosa sana, hatutaki kusikia mambo yako. Vipi wewe mzee? Ujihurumii mzee mkubwa hivi? Umesambaratisha ndoa yako wewe mwenyewe. Mama Kafue anakuja kukubega. Nipe angalau nyumba moja pale. Na mlitoana chini. Kiburi. Huko unasikia. Kwa wasichana wadogo wadogo. Zaidi wao. And you don't have even shame. Kurudi back to the studio again kusumbua Senior Dave. Na Senior Dave ni mtu wa watu. Aki guys, wale mnaona kama Senior Dave ni mtu wa watu. Hebu jiulize wewe mwenyewe hapo. Na mimi hapo nijiulize. Naweza kuwa na roho kama hiyo ya Senior Dave? Ni magani amepitia na huyu Baba Kafue? Na saa hii ni yeye anampea mahali ya kulala. Saa hii ni yeye anamtafutia huyo Mama Kafue. Yule yule tu. We, hii kazi inataka roho guys. Hii kazi inataka roho. So, wacheni tuendelee kusubscribe kwa Senior Dave na True K. Guys, subscribe also to my channel. Wenye hamja subscribe na wenye bado mmesubscribe, may God bless you. Hata wewe ukiwa na channel yako, ni inbox nitakusubscribe kwa sababu we are here to grow na lazima to grow together. Tufanye kazi. Ukiona vile mimi nafanya kwa content yangu sifanyi vizuri, leave me alone. Hakuna haja nikuje na vita. Hata wewe unaweza fungua kachannel kako hapo. Unaweza penda usikie watu wanakuongelelea aje. Eh? But in all, hata ukicomment matusi pale, ukicomment hiyo ndio, hiyo ni ya kwako. Unaumiza yule maybe mwenye hiyo woro, lakini in another way kesho utarudi pale pale tu. Kwa hivyo huyo mtu anakufurahisha ndio unarudi pale. Anakufurahisha ndio unarudi, unafurahisha na vile anafanya. Ndio unarudi na una comment, ndio unarudi na una comment. Kwa sababu kama hakufurahishi, huwezi ukapatikana pale ukicomment matusi.